Subscribe Mwananchi Digital.
Serikali wilayani Mwanga imeanzisha mpango endelevu wa kuboresha miundombinu ya mabwawa na misitu ya asili iliyopo katika wilaya hiyo ili kuwa rasilimali zitakazoinua kipato cha mwananchi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Mkuu wa wilaya ya Mwanga Thomas Apson ameyasema hayo Mei 20 mwaka 2020 mara baada ya kutembelea bwawa la Chunguli Kisanjuni lililopo tarafa ya Ugweno wilayani humo.
Bishwa, tuna mambo mengi ya kuendeleza Mwanga. Kama ndugu waandishi leo tumekaa tumejadili kidogo, tuna mikakati mingi ya kuibadilisha Mwanga ikiwemo kuboresha bwawa la Nyumba ya Mungu, kuboresha matumizi ya bwawa la Jipe, kuboresha kutumia matumizi bora zaidi ya misitu yetu kwa kuanzisha miradi ya ufugaji nyuki ambayo soko lake la asali ni kubwa. Kuna bwawa la Kisanjuni, nimeeleza huko leo, tunalifufua upya kuhakikisha kwamba sasa tunatengeneza fursa mpya za uvuvi na kukuza ajira, na hata kwenye ufugaji nyuki tutakuza ajira zaidi. Lakini pia serikali yetu ya Mwanga kwa maana ya halmashauri sasa itaweza kukusanya ushuru mpya na kuongeza ile pato. Sisi kimkoa ni namba 2, lakini tunasema haitoshi, tunataka tuje kuwa namba 1. Kwa tutatafuta kila namna ya vyanzo mbalimbali kuhakikisha kwamba Mwanga haiwi tu imara, lakini inakuwa inaboreka katika mapato na kuwa namba 1 kwa mkoa wa Kilimanjaro, na inshallah siku moja watakuwa namba 1 kitaifa, who knows.
Naye mtaalamu wa maendeleo ya jamii Dr. Ombeni Msuya ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma amesema endapo serikali itafanya upembuzi yakinifu katika mabwawa na misitu iliyopo wilayani itasaidia kuongeza pato la mwananchi mmoja mmoja.
Kwa sasa hivi Tanzania kumekuwa na mwamko mkubwa, wananchi wanafuga samaki hawa aina ya sato maeneo mbalimbali, na eneo hili bado linafaa kwa shughuli hizo. Kwa hiyo ni mawazo yangu kwamba serikali ikifanya upembuzi yakinifu katika eneo hili kwa kuwashirikisha wananchi hasa ambao wamekuwa wakilima ama wamekuwa ni wenyeji wa eneo hili, itasaidia kabisa kabisa kuweza kuzalisha samaki, lakini pia tukaweza kuinua kipato cha wananchi wa eneo husika. Tuna vijana wengi ambao bado wanahangaika na shughuli ya ajira, na kama tunavyojua serikali ya awamu ya 5 imejizatiti zaidi kueleza habari ya namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira ya vijana wetu kupata ajira. Sasa tayari hii ni fursa, ukiwa unafuga hapa ukatengeneza vizimba kwa mfano vya vijana, hata wakati mwingine umoja wa wazee, hata wakati mwingine umoja wa kina mama, hata taasisi za kidini kwa mfano ambazo ziko hapa nazo kazipa vizimba, mwisho wa siku unakuwa umezalisha, na masoko tunayo, kwa sababu sisi katika wilaya ya Mwanga, lakini hata katika eneo hili la tarafa ya Ugweno tumekuwa na masoko ya kila mara, lakini pia tuna taasisi kama shule ambazo wanafunzi wetu wako hapa wanasoma, lakini wananchi wenyewe uchumi wao umeinuka, wanaweza kununua. Kwa hiyo ni mawazo yangu kwamba shughuli za kiuchumi zikifanyika, hata magugu ambao unayaona kwenye bwawa hili yanaweza kuwa yameondolewa, lakini pia maji haya haya ambayo unaona hapa yanaweza kutumika wakati mwingine kwa shughuli pia za kitalii. Katika ndani ya wilaya wako watalii ambao wanakuja.
Hili bwawa huwa lasaidia wananchi katika unyweshaji wa mifugo, lasaidia maji wananchi wanatumia, ni mojawapo ya manufaiko.
Tumeona kuna watu wanavua samaki hapa. Vipi upatikanaji wake ukoje labda?
Ya samaki kwa eneo hili linapatikana kwa misimu, kutokana kwamba kuna msimu wa baridi huwa samaki huwa wanajichimbia chini, lakini kipindi cha jua kali huwa wanapatikana kwa wingi.
Subscribe Mwananchi Digital.